Nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, maanake Gavana Simba Arati amenialika nije hapa, manake Sport Pesa sasa wanataka kusponsor sasa timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Motego alicheza, Chris Obure alicheza kwa Gor Mahia kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wale wa kijana ambaye anaitwa Saka hapa Kisii. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mtu ambaye naunga mkono mchezo wa mpira na vilevile kuona kama vile vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele.
Funga mawe.
Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote.
Kulikuwa na sponsor wa Shabana Sports Pesa, lakini mkutano umebadilika. Wakati Raila alikuwa Kisii siku chache ambazo zimepita, hii sasa ni siasa, and I'm speaking this kwa ukweli bila kuwaficha. Raila made a reckless statement akiwa Kisii. Alisema kura za jamii ya Wakisii hazitamfanya Matiang'i kuwa rais. A reckless statement. You know, leo hii huwezi ukaenda Kisumu, for example, today uende kwa mkutano useme ati kura za Wajaluo hazitamfanya Raila kuwa rais. Utachomwa. Utachomwa. Hiyo statement Raila made in Kisii about Matiang'i ndio imefanya anafukuzwa leo. And people are chanting Matiang'i, Matiang'i, Ruto must go, Raila must go, Ruto must go. Raila ambaye amekuwa na heshima zake katika eneo hili, ground imebadilika. It's high time Raila begins to put his life together, because it is no longer those days.
Raila must go. Raila must go.
Haya, haya, abantu baminto mbwemwe mbwemwe naende. Asanteni, asanteni sana. Mimi nimekuja kama mfuasi sugu wa klabu ya Shabana. Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati tulikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, maana yake kama na Simba Arati amenialika nije hapa, maana yake Sport Pesa sasa wanataka kusponsor sasa timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Motego alicheza, Chris Obure alicheza kwa Gor Mahia kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wale wa kijana wanaitwa Saka hapo Kisii.
Kwa hivyo mimi nimekuja kama mtu ambaye anaunga mkono mchezo wa mpira na vile vile kuona kama vile vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele. Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote. Kwa hivyo mimi nasema yale mnataka kuona hapa mbele, ni kuona kama Kenya inaendelea kwa njia ya nidhamu, mambo ya ukabila tumeweka kando, mambo ya ufisadi tumeweka chini, na Wakenya wote waungane kama kitu kimoja.
Yale mnataka kuona hapo mbele, hiyo ndio
Hiyo
nitakuja kuongea na nyinyi kama wafuasi wangu wa Kisii. Mlipiga kura mara mingi zaidi, na mimi ni yule yule Raila Amolo Odinga ambaye niko na nyinyi pamoja. Nataka kuona kama mambo yetu yote inaenda pamoja, tunaungana pamoja. Wale ambao wanafanya ngwe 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 ngwe, shauri yao. Shabana hoye! Shabana hoye! Mimi nitatoa mchango wangu kwa Shabana Simba. Mimi nataka utangaze mchango yangu ni milioni 1, milioni 1 kwa Shabana Football Club.
Haya, baba amepeana shilingi milioni 1 kwa Shabana. Vijana oye! Shabana oye!
Akire maega iga tiga kudisplay.
Hiyo pesa iko wapi? Pesa. Mzee Baba Raila Amolo Odinga ametupea milioni 1. Ndio hii hapa. Asante sana. Haya, Mheshimiwa Nairobi, Gavana wa Nairobi ametupea shilingi 300,000. Mheshimiwa Ochilo Ayacko ametupea shilingi 100,100. Na mimi nitaweka yangu, nitapeana nitangaze. Baba.
Guys, guys, handshake manenos. Haya ndio matokeo ya side effects za handshake zimeanza kutokea. Now Raila alikuwa amevisit Kisii Stadium huko hivyo, na issue ilianza pale kwa gate whereby kulikuwa na issue 1 2 3, but finally aliingia, but people are booing and what have you. Haya, kuingia tu stadium hivi, people are chanting "Ruto must go", makelele, kuboo, what have you. We, side effects za handshake ndio imeanza, na huko ni Kisii, hajaanza kukuja kuja Central and what have you. We, okay, sikujua kutaanza kuwa na hiccups sasa. I think people, if you just join the enemy, you become an enemy. Haya.
Nimekuwa nikiangalia event ambazo zinafanyika huko Kisii. Leo Shabana FC ilikuwa na event ya kuokota pesa zao, lakini walikuwa wameinvite Raila Odinga. But Raila Odinga ambapo amefika kwa hiyo stadium, Wakenya ama watu wa kutoka Kisii, inakaa ile maneno Raila Odinga alisema Matiang'i hawezani ama hawamtaki ama hawezani kusapotiwa, wamemuonyesha wanaweza msupport kwa sababu immediately ameingia, wameanza kuimba "Raila must go, Ruto must go." Then after immediately Raila Odinga ameingia kwa stadium kabisa, fans wakaanza kuondoka kwa hiyo uwanja. They were disappointed, hawataki kumuona. They feel aliwabetray kama followers wake. Remember, Kisii imekuwa stronghold ya Raila Odinga for a very long time. Wamekuwa wakimsupport, na juzi amesema anaingia ground kusoma na kusikia venye followers wake wanafanya, but instead aliamua kutembea tu town kidogo kidogo hivi, then akakuja akasema ni followers wake wamemwambia ajoin serikali. Sasa leo wamemuonyesha si wao. Watu wa kutoka Kisii wamesema they are behind Fred Matiang'i and they are ready to support their own. So through that, wao wamesema hawataki kusikia anything To do with Raila Odinga. That's why they have left the stadium, wakaenda shughuli zao, wakaenda wakamwacha kwa stadium na wakaanza kuchant "Ruto must go." That's how things are very tough kwa ground kwa hawa watu.
Asanteni sana. Mimi nimekuja kama mtoto sugu wa pale Shabana. Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati nilikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, manake Gavana Simba Arati amenialika nije hapa, manake Sport Pesa sasa wanataka kusponsor timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Motego alicheza, Chris Obure alicheza kwa Gor Mahia kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wao Kiema anaitwa Saka hapa Kisii. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mtu ambaye naunga mkono mchezo wa mpira na vilevile kuona kama ndio vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele. Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote. Asanteni sana. Mimi nimekuja kama mtoto sugu wa pale Shabana. Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati nilikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, manake Gavana Simba Arati amenialika nije hapa, manake Sport Pesa sasa wanataka kusponsor timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Motego alicheza, Chris Obure alicheza kwa Gor Mahia kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wao Kiema anaitwa Saka hapa Kisii. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mtu ambaye naunga mkono mchezo wa mpira na vilevile kuona kama ndio vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele. Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote.
Mheshimiwa Sakaja, kwa sababu walikuwa factory moja kule Migori, wamekuja na gavana wa Migori Mheshimiwa Ochilo Ayacko. Baba ambaye anapenda sports sana, akiwa Migori amesema lazima aje leo hii aone vile timu iko,